Washtakiwa Freeman Aikaeli Mbowe pamoja na wenzake watatu walifikishwa jana katika mahakama hii division, mahakama kuu hii ambayo ni division maalum ambayo inashughulika na makosa au mashtaka ya uhujumu uchumi pamoja na yale ya rushwa. Na mara tu baada ya kufikishwa, kabla hawajasomewa mashtaka yao kwa mujibu wa sheria, sisi tuliweka pingamizi tukisema kwamba mahakama hii haina mamlaka ya kusikiliza kesi hiyo, na tukasema badala yake kuna mahakama nyingine ambayo ndio ina mamlaka hayo. Tulisema kwamba ni mahakama kuu ya kawaida, na tulitoa hoja zetu zikiambatana na misingi ambayo sisi tunafikiri kuwa ni ya kisheria. Lakini mahakama imetoa uamuzi leo ikisema kwamba yenyewe ina mamlaka. Sasa kwa hatua hii hilo hatuwezi kufanya lolote kwa sababu ndio kesi ndo kwanza inaanza. Kwa hiyo ni vitu ambavyo labda tutafanyia kazi mbele ya safari kutegemea na kesi itakavyoendelea. Lakini immediately baada ya uamuzi huo tukatoa hoja nyingine tatu za kisheria tukisema kwamba washtakiwa wasisomewe kwanza mashtaka yao mpaka mahakama ijiridhishe kwamba mashtaka yaliyoletwa mbele yake ambao wanashtakiwa nayo washtakiwa hao yamekidhi vigezo vya kisheria. Kwa tumetoa hoja ambazo zina makundi makuu makuu matatu tukiomba mahakama ione kwamba mashtaka hayajatimiza vigezo vya kisheria na kwamba ikikubaliana na sisi basi yafute yote au baadhi ya yale ambayo tumeainisha kutegemea na uamuzi wa mahakama utakavyokuwa. Kwa sisi tumetoa hoja zetu leo na mahakama imeamuru kwamba wenzetu upande wa mashtaka watakuja kujibu hoja zetu Ijumaa tarehe 3 Septemba saa 3 asubuhi. Alafu na sisi tutapata nafasi tena ya mwisho ya kuwajibu, na baada ya hapo mahakama itapanga tarehe ya uamuzi. Utaona kuna maamuzi mawili, yale tuliyobishania jana yametoa uamuzi leo, lakini pia ambao tumeyabishania leo kama nilivyosema na yenyewe atakuja kutoa uamuzi huko mbele ya safari. Kwa labda cha mwisho cha kusema, kesi ni mchakato, ni safari. Kwa hiyo kutakuwa na mlolongo haya mambo, hoja hii, hoja ile, inatoa uamuzi, lakini sio mwisho wa kesi. Kwa sisi kazi yetu ni kuendelea kama nilivyosema jana, kujitahidi kadri ya uwezo wetu kupigania wateja wetu.
Ofisi ya msajili wa vyama vya siasa nchini Tanzania imeanza kufanya uhakiki kwa vyama vyote 19 vyenye usajili wa kudumu kujua kama utendaji wao unakwenda sawasawa na matakwa ya kisheria.
Tunabakia huko huko Tanzania.
Hata hivyo, uhakiki huo unafanyika huku kukiwa na kilio kikubwa kutoka kwa vyama hivyo vinavyolalamika kubinywa kufanya mikutano ya kisiasa licha ya jambo hilo kutamkwa wazi katika sheria. George Njogopa anayo taarifa zaidi.
Ofisi ya msajili imetenga vituo vitatu kwa ajili ya kuendesha uhakiki huo ambao ni pamoja na Dar es Salaam, Zanzibar na Dodoma, maeneo ambayo yanataja kwamba ndiko kuliko makao makuu ya vyama hivyo vyenye usajili wa kudumu. Uhakiki huo ambao ni matakwa ya kisheria ya vyama vya siasa unafanywa kwa kupitia vipengele mbalimbali kama vile muundo wa uongozi, idadi ya wanachama, majengo ya ofisi pamoja na mwenendo wa matumizi ya fedha kwa kila chama. Kulingana na naibu msajili wa vyama hivyo vya siasa Sisti Nyahoza, katika siku zake za mwanzo za uhakiki tayari vyama kadhaa vimekutwa na kasoro.
Lakini kuna vitu vingine vingi ambavyo havijakamilika. Kwa mfano masuala ya utunzaji wa fedha, tumekuta wana mfumo mbovu kabisa wa matumizi ya fedha. Vitabu vya fedha hawana vya ambavyo vinakidhi viwango. Kwa hiyo tumewaambia kwamba wakamilishe hivyo vitu, tunarudi tena kuhakiki kwa sababu tumeona bado wana mapungufu mengi. Tumewapa wiki moja tu wakamilishe nyaraka, tutarudi tena kuhakiki wiki ijayo.
Uhakiki ambao umeanza kwa vyama visivyokuwa na wabunge bungeni unatarajia kutupia macho na wengi kuanzia Septemba 3, wakati vyama vyenye ushawishi mkubwa katika siasa za Tanzania vitakapojitokeza mbele ya ofisi ya msajili kuhakikiwa. Wakati vyama kama ACT Wazalendo, chama cha wananchi CUF na chama tawala CCM vikitarajiwa kuhakikia wiki ijayo, Chadema mambo yake yatakuwa hadharani hapo Ijumaa, yaani Septemba 3, siku ambayo pia chama cha UDPD kitahakikiwa pia. Baadhi ya wanasiasa wanasema ingawa ofisi ya msajili wa vyama vya siasa inatimiza matakwa ya kisheria kwa kufanya uhakiki kwa kila chama chenye usajili wa kudumu, lakini wamekuwa wakikosoa namna ofisi ya msajili inavyoendesha baadhi ya mambo yake. Kwa mfano, katibu wa chama cha AAFP Rashid Ali, ambaye chama chake kimehakikiwa na kukutwa na mapungufu kadhaa, ameibana ofisi ya msajili kwa kile alichosema kushindwa kusimamia sheria ya vyama vya siasa inayotoa uhuru wa kufanya mikutano ya kisiasa.
Ya kuna kitu tumwambia msajili asiishie tu kuvibana vyama. Sheria isiwe tu ni vyama watekeleze, na serikali pia waone Sheria inataka sisi tufanye mikutano, tunazuiliwa, yeye asemi.
Kwa kipindi cha miaka 6 sasa, mikutano ya vyama vya siasa imekuwa ikitiliwa ngumu kufanyika isipokuwa tu ile inayohusu kampeni za uchaguzi. Hata hivyo, katika miezi ya karibuni marufuku ililegezwa kiasi kwa vyama hivyo kuruhusiwa kufanya mikutano ya ndani, ingawa kwa baadhi ya mikutano mingine imekumbwa na rungu la dola. Kutoka Dar es Salaam ni George Njogopa wa DW.
Na tunabakia huko huko Tanzania ambako hatimaye bunge la nchi hiyo limetoa maamuzi ya adhabu kwa wabunge wawili wa Chama cha Mapinduzi CCM, akiwemo mbunge wa jimbo la Kawe Joseph Gwajima na mbunge wa Ukonga Jerry Silaa kufuatia kukutwa na hatia ikiwemo kusema uongo na kushusha hadhi ya bunge. Akiwa Dodoma, Tanzania, mwandishi wetu Deo Kaji Makomba anayo taarifa zaidi.
Akizungumza bungeni jijini Dodoma hii leo, mwenyekiti wa kamati ya haki, maadili na madaraka ya bunge Emmanuel Mwakasaka amesema kuwa mbunge Josephat Gwajima amekutwa na hatia baada ya kamati ya maadili kumhoji juu ya shutuma zinazomkabili na kisha kukiri kuwa maneno aliyoyatoa ni ya kwake mwenyewe na kwamba alikuwa akiwahubiria waumini wake ulimwenguni kote kuhusiana na janga la COVID-19 na chanjo ambazo zinatolewa hivi sasa. Aidha, Mwakasaka amesema kuwa kauli za mbunge Josephat Gwajima zimeleta mpasuko ndani ya nchi, hasa wakati huu Tanzania ikikabiliana na mapambano dhidi ya COVID-19 na hivyo kusababisha wananchi kuwa na taharuki, hasa wakati huu Tanzania ikiwa imepokea chanjo ya Johnson and Johnson kwa ajili ya kuendesha zoezi la chanjo ambayo ni hiari kwa Watanzania. Kufuatia kamati ya maadili, haki na madaraka ya bunge kumkuta na hatia mbunge Josephat Gwajima, bunge limeazimia kumpatia adhabu ya kutokuhudhuria vikao viwili vya bunge na kupendekeza kuwa Gwajima ashughulikiwe kwa mujibu wa maadili na afikishwe kwenye chama chake, ikiwemo vyombo vya ulinzi na usalama kufuatilia kauli zake.
Na kwa kuwa Mheshimiwa Josephat Mathias Gwajima akiwa mbele ya kamati hakukiri wala kujutia makosa yake, alionyesha dharau wala hakujutia kauli zake zinazolalamikiwa kuzidhalilisha nafasi ya mbunge na kushusha heshima ya bunge, kushusha hadhi ya wabunge na viongozi, kuchonganisha muhimili wa bunge dhidi ya muhimili wa serikali, serikali na wananchi pamoja na bunge na wananchi. Hivyo kamati imemtia hatiani.
Wakichangia hoja iliyowasilishwa mezani kwa spika kuhusiana na mbunge Josephat Gwajima na Jerry Silaa, wabunge mbalimbali wamesema kuwa wabunge hao wameonyesha dharau na kiburi, hasa wakati walipoitwa mbele ya kamati kuweza kutoa ushahidi, na hivyo wanastahili adhabu. Aidha, bunge kwa kauli moja limemtia hatiani mbunge wa Ukonga kupitia CCM Jerry Silaa na kumsimamisha kuhudhuria mikutano miwili ya bunge na kushauri aondolewe kwenye uwakilishi wa bunge la Afrika Mashariki kufuatia kukutwa na hatia. Mbunge Silaa amekutwa na hatia baada ya kutoa kauli kuwa wabunge katika bunge la Tanzania hawakati kodi, huku mbunge Josephat Gwajima akinukuliwa katika moja ya kauli zake kuwa baadhi ya viongozi nchini Tanzania wamekula mlungula ili kuruhusu chanjo kwa Watanzania, kitu ambacho Askofu Gwajima alishindwa kukithibitisha. Deo Kaji Makomba, DW, Dodoma.
Naam, msikilizaji, ni kutoka Dodoma na ripoti hiyo. Sijui wewe una maoni gani kuhusiana na adhabu hiyo ya mbunge Josephat Gwajima pamoja na Jerry Silaa. Bila shaka utakuwa na mengi ya kutuandikia, mawazo yako tuandikie, usisite kutuandikia, maana sisi tunasubiri kusoma na wewe maoni yako unatuambia nini.